Wa Spoga Online, karibu tuendelee kukupa madini makubwa ya kimichezo, na kubwa kuliko ni kuhusiana na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal, ambapo leo tunakusogezea wale wachezaji hatari kabisa kutoka katika klabu ya Al Hilal. Huko nyuma tumeshakuelezea historia ya Al Hilal, lakini pia tumekuletea rekodi ya kocha Florent Ibenge ambaye huyu ameshawahi kufundisha klabu ya AS Vita pamoja na RS Berkane, lakini leo sasa tunaenda kuangalia uwekezaji mkubwa uliofanywa katika klabu ya Al Hilal pamoja na yale majembe yao tishio kabisa, ambapo moja kati ya wachezaji ambao pengine hata Watanzania wanamfahamu ni Glody Makabi Lilepo ambaye huyo ndio tunaanza naye katika siku ya leo. Glody Makabi Lilepo unamfahamu vipi? Basi ni mchezaji ambaye amewahi kucheza katika klabu ya AS Vita, ambapo yeye alianza katika AS Vita ya klabu ya vijana, tunasema AS Vita ya vijana kabla ya kutolewa kwenda kufanya majaribio katika klabu ya Zamalek katika msimu wa mwaka 2018, ambapo huko majaribio yaliweza kupenya, lakini wao wakamtoa kwa mkopo kwenda katika klabu ya Mbabane Swallows ya kutoka Switzerland, huko wao wanaita Eswatini. Huko aliweza kucheza kwa misimu nusu ya msimu, yani tunasema ile miezi 6, ambapo akarejea tena nchini kwao katika klabu ya FC Renaissance. Huko katika michezo 7 aliyocheza akatupia mabao 4 na klabu ya AS Vita kumrudisha nyumbani katika msimu wa mwaka 2019, ambapo huko sasa anakutana na Tuisila Kisinda, Mukoko, Jesus Duka Peli Moroko, lakini pia wakina Yani Kibangala wenyewe ndio walikuwa wanaondoka ondoka katika huo msimu kuelekea huko nchini Moroko kutafuta maisha yao. Baada ya kurejea Makabi Lilepo misimu miwili akiwa na AS Vita ameweza kufanya vizuri kabisa, kabla ya kusahau msimu wa jana ambapo alifanikiwa kuwa mfungaji bora wa ligi hiyo akafunga mabao 16 na klabu ya Al Hilal ya nchini Sudani kuweza kumsajili. Lakini kabla ya hapo klabu ya Yanga imewahi kuhusishwa na usajili wa winga huyu Glody Makabi Lilepo mara mbili mfululizo. Mara ya kwanza katika usajili wa Mukoko Tonombe alitakiwa aje Glody Makabi Lilepo, lakini ikashindikana. Sababu kubwa zilikuwa ni fedha na yeye kusimamia misimamo yake. Na msimu wa pili tena ilikuwa ni hivyo hivyo, Yanga akamchukua Duka Peli Moroko, lakini wakamshindwa Makabi Lilepo, wakamchukua Moroko. Hivyo akapelekea yeye kuendelea kubaki katika klabu ya AS Vita na sasa hivi amejiunga na klabu ya Al Hilal. Huyu ndiye aliyeipa ushindi klabu ya Al Hilal katika mchezo wao uliopita dhidi ya St George katika uwanja wa pale pale nyumbani kwao Sudan Khartoum, na kusababisha Al Hilal kuweza kusonga mbele, na leo hii wanakutana na klabu ya Yanga. Mchezaji mwingine ni Issa Fofana. Issa Fofana yeye ni golikipa kutoka nchini Ivory Coast. Stori yake kuja kujiunga na Al Hilal yenyewe ilikuwa kidogo inasikitisha, lakini pia inafurahisha. Klabu ya Al Hilal walikuwa wanahitaji kupata golikipa na tayari walikuwa washataka kumsajili Tape Elieza Ila kutoka Ivory Coast. Alikuwa anakipiga katika klabu ya San Francisco ya Ivory Coast, lakini baada ya kugundua kwamba alikuwa na majeraha ya muda mrefu, wakaamua kumsajili golikipa namba 2 wa klabu hiyo hiyo ambaye sasa huyo ni Issa Fofana. Katika msimu uliopita amecheza michezo 26 akiwa na clean sheet 15, jambo ambalo limwalizisha vigogo wa Al Hilal na kumsajili kipa huyo ingawa ana umri wa miaka 19. Mchezaji mwingine ni Lamine Imoro. Huyu ni beki wa kushoto ambaye alikuwa anacheza katika klabu ya Asante Kotoko ya nchini Ghana misimu mitatu kuanzia 2019 mpaka 2022, michezo 75, mabao 5 akiwa kama beki wa kushoto. Ni mmoja kati ya wachezaji wa kongwe katika klabu ya Asante Kotoko, lakini katika misimu mitatu hiyo inamfanya yeye aweze kuwa kama mchezaji mwandamizi, japokuwa ni mchezaji mdogo akiwa na umri wa miaka 22 tayari amekuja kujiunga na klabu ya Al Hilal. Msimu huu akiwa na Al Hilal tayari michezo miwili mfululizo amecheza akiwa ametoa assist moja na kusababisha penati ambayo ilifungwa na Makabi Lilepo. Mchezaji mwingine kutoka katika klabu ya Al Hilal ni Tosepa Claudi Singone. Huyu ni midfielder ambaye msimu uliopita alicheza katika klabu ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Huyu alikuwa akicheza sambamba na Stephane Aziz Ki ambaye tayari amesajiliwa na klabu ya Yanga. Sifa yake kubwa ni uwezo mkubwa wa kukaa na mpira mguuni akiwa kiungo wakati central midfielder, akiwa na uwezo wa kupiga pasi ndefu, fupi, Lakini pia uwezo wa kupiga mashuti nje ya boksi. Yanga wanatakiwa kuwa makini kweli kweli na Tosepa Claude Singone. Mchezaji mwingine na mchezaji wa mwisho katika wachezaji watano ni Lamine Lajun Thizu. Huyu ni winga akiwa mzaliwa wa Senegali, lakini amechukua uraia wa timu ya taifa ya Gambia. Lamine Thizu akiwa na umri wa miaka 19 ana uwezo mkubwa wa kucheza orthodox winga ya kushoto na kulia, akiwa na matumizi mazuri ya miguu yote miwili. Akiwa na umri wa miaka 19 tu tayari ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanalipwa vizuri katika klabu ya Al Hilal ya uko nchini Sudani Kusini, nchi Sudani ya Kati. Mchezaji huyu Lamine Thizu ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanagombaniwa na vilabu vikubwa kama RS Berkane, lakini bila kuwasahau miamba kutoka Afrika Kusini, klabu ya Kaizer Chiefs. Hao ni wachezaji ambao Yanga wanatakiwa wachungwe kweli kweli, ukiwa ndio usajili mpya wa klabu ya Al Hilal. Endelea kufuatilia Spoga Online, usisahau kusubscribe, comment pamoja na kushare ili kupata madini makubwa ya kimichezo. Tukitoka hapo tunamleta Florent Ibenge chini ya kocha msaidizi Mwinyi Zahera. Wamefanya makubwa kabisa katika klabu ya DR Congo, katika timu ya taifa ya DR Congo, kumlazi timu ya taifa ya DR Congo, Mwinyi Zahera akiwa kocha msaidizi wa Ibenge, lakini pia akiwa kocha mkuu wa Yanga. Ibenge akiwa kocha wa AS Vita na kocha mkuu wa timu ya taifa ya DR Congo. Baki hapa hapa.